PSSF kama nilivyosema ni mfuko wa watumishi wa umma. Mtu yeyote ambaye ni mwajiriwa katika taasisi ya umma au taasisi ambayo serikali ina hisa kubwa zaidi ya 30% anaruhusiwa kujiunga na mfuko huu. Lakini pia tunaweza kwenda mbali tukasema kuna wale ambao hawajaajiriwa popote, wanaweza wakaja kwetu kuomba kujiunga kwa hiari. Hiyo window pia nayo ipo, hiyo fursa ipo ya kwamba mtu anaweza akaamua kujiunga, lakini kama ilivyo PSSF ni mfuko wa pension kwa watumishi wa umma. Lakini pia labda kabla sijasahau, serikali pia imefanya mambo mengi kwa mfuko huu. Kuna kwa mfano wale watu wa vyeti feki. Serikali ya awamu ya sita tu ndio ambayo ilipitisha kwamba walipwe pesa zao, na tunashukuru kwamba kwa sasa hivi ni tumewalipa kwa 100% watu wote ambao walikuwa na matatizo hayo, serikali iliruhusu walipwe na wamelipwa pesa zao. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa hiyo. Kwa msaada wa mazishi inatakiwa ndani ya siku 30 tu tumeshapata hizo taarifa. Kizidi hapo anakuwa hakizi vile vigezo, lakini ndani ya siku 30 anatakiwa ameshaleta taarifa. Kama nilivyosema hapo awali, tunampa msaada wa fedha ambayo kwa ajili ya kusaidia shughuli za mazishi, na ndio maana tumetoa muda, kwa maana kwamba shughuli za mazishi sidhani kama zinatakiwa zikae muda mrefu. Ndani ya kipindi kile kile mstaafu akifariki, taarifa inatakiwa itolewe, basi mfuko unatoa shilingi 500,000 kwa ajili ya mazishi. Kwa kweli fao hili unaweza ukalipwa ndani ya siku hiyo hiyo, kukamilisha na vigezo sio vingi, ni kwamba ni taarifa itolewe, kiletwe cheti cha kifo na kuwepo na msimamizi wa mirathi na kuna barua ya mwenyekiti wa pale mtaa au kitongoji, kwa maana anathibitisha kwamba hicho kifo kimetokea, basi tunaweza tunalipa hayo mafao. Kwa hiyo hakuna viambatanisho vingi kwenye hili fao, kwa sababu nia ya mfuko ni kwamba tusaidie familia au wategemezi au waliobaki kutokana na yule mwanachama wetu, wamhifadhi mwanachama wetu kwa namna njema. Ndio maana tukaleta hiyo fao la mazishi au msaada wa mazishi. Tunashirikiana na vyama vya wafanyakazi vyote hapa nchini vilivyopo, kwa sababu kuna vyama vingi, kuna TALGWU, kuna TUCTA, kuna nini, viko vyama vingi, lakini sisi tunashirikiana na vyama vyote pamoja na shirikisho la vyama vya wafanyakazi, na ushirikiano upo kwa njia ya semina pia. Wakati tukifanya semina kwa wanachama kupitia waajiri wao, tunawafikia pia vyama vya wafanyakazi, tunawafanyia semina. Kwa kweli tunaishukuru sana serikali ya sasa ya awamu ya sita, kwa maana kuwa imekuwa ikiwasilisha michango ya wanachama kwa wakati, kwa sababu kama mnavyofahamu tunasema mfuko huu ni wa watumishi wa umma, ni mfuko wa pension kwa watumishi wa umma. Kwa hiyo michango tunapokea kutoka kwa mfuko mkubwa wa serikali na pia tunapokea kutoka kwa waajiri, kwa wale ambao wanalipa waajiri wenyewe. Kwa hiyo serikali imekuwa ni msaada mkubwa na imekuwa ni wanasema ni stakeholder mkubwa ambaye anatusaidia au analeta michango kwa wakati. Kwa hiyo tunajivunia hilo na tunashukuru kwa kweli kwa serikali kufanya hivyo.